Uongo shehe wakati tukiwaita Ansari Sunna tumewapa cheo wale mawahabi. Sema la ilaha illallah. Kawaida yao ni kuwazushia wanachuoni. Kazi yao ni kuwazushia wanachuoni na kuwadhalilisha watu wa dini. Sema la ilaha illallah. Toka wameanza kusema maulidi ni bidaa. Yaani sisi tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumswalia Mtume. Hapa alitaja jina la mtu, hapa tunamswalia, tunafanya aurad, alafu inatoka kitu alijua hata kuchana ndevu bidaa. Kwa sababu ya ng'ombe wetu na mbuzi zetu na ubaba wetu, hatuachi ngo. Sema la ilaha illallah. Siku moja nilisimama kusema na mara huo kwa mara nasema kwamba wakina mama warogeni waume zenu, nasemaga sema kaibuka bwana mmoja, sijui hata kama mswaki siku hiyo alipiga. Wallahi nimemsikia bwana mmoja, nina mashaka naye kama amepiga mswaki. Anasema Sheikh Sharif Firdaus amefanya kufuru. Anasema amemzushia Bwana Mtume Muhammad. Anasema wawaroge na kuroga ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad. Utakapomsikia mtu anasema baada ya kushamsikia, alafu mfuate muulize unakusudia nini? Na waambia wakina mama, na narejea, sijakosea, wakina mama warogeni waume zenu, na wakina baba warogeni wake zenu. Nini maana ya kuroga? Leo nakwambia sio kila maana ya kuroga ndio kuroga unakusudia. Yeye anawaza uchawi na roho mbaya. Sema la ilaha illallah. Wallahi amefaulu yule mwanamke atakayeishi vyema na mume wake. Maana yake wadhibiti waume zenu. Sema la ilaha illallah. Wadhibiti waume, tulizaneni katika ndoa zenu. Sema la ilaha illallah. Ndio maana sisi hapa Firdaus Dua Center tuna dua inaitwa dua ya kumbukumbu ya habibi. Ipo haipo? Dua hiyo unabeba kitu kizuri ambacho mume wako anataka, unatia nia ya Rabbi ya kila kitu tupendane, anipende sana, unaudhibiti moyo wake. Tena nilikupeni mfano, kuna mama mmoja wakati alikuwa anakuja katika dua, akija katika dua akifika mama anamtia mibao, unakwenda kwa mganga, unakwenda basi yule mama akaleta ndizi kwa dua, alipompelekea sasa hivi yule mwanaume analetwa katika dua. Allahumma salli. Na nikawaambia kwamba wamepata hasara wale wakina mama ambao wamekwenda kwa waganga washirikina, wako wakina mama ambao wamewalisha waume zao uchafu wa sehemu zao za ndani. Wamekwenda kwa waganga wakaambia, chukua nguo yako ifulie katika maji ya chai alafu pikie. Mlisikia mlisikia? Hata leo ile nataka nimroge awe kama zezeta bwana maji leo ipigwe ili waone zaidi. Sema la ilaha illallah. Huyu alimwambia Allah, nakuomba Rabbi ndoa yangu itengamae. Rabbi nakuomba katika ndoa yangu utupe masikilizano yaliyokuwa ni mazuri. Na huyo alikwenda kwa mganga akapewa kipande cha nyama, akaambiwa kipande cha nyama changanya na damu zako za hedhi, alafu kisha baada ya hapo kamkorogee mume wako losti. Allahumma salli wa sallim. Jamani, ndugu zangu, naposikia mtu anasema msikilize vizuri. Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ni sunna, ni sunna, sunna. Kuroga sunna, kumroga mume wako sijakosea. Sababu ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Amefundisha Mtume wa kina mama ishini vyema na wakina baba, na wakina baba ishini vyema na wakina mama. Sio wewe mwana baba jambo jambo huku shamna huli. Wapo wapo. Jamani, hapa nafundisha au sifundishi? Uharamu wapi? Yaani kuambia watu waroge, wanaume waroge waume zao na wanaume waroge wake zao. Kurogana, kudhibitiana. Haya pia. Shi.
Wakati leo dakika zake akasema, sema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Jamani, kwa hiyo bana, nyinyi wakina mama nendeni wasikilize waume zenu. Hapo tutakuwa tumefundisha. Mtume amesema wakina baba waishi vyema na wake zao. Sema la ilaha illallah. Tena katika kuishi nao kwa wema, isije ikawa neno si neno, wewe baba unalikuza jambo linakuwa mke gani bwana wewe. Tena wengine imefikia pahala na baba wanawateswa na mama kwa yale madhaifu ambayo Allah amewapa. Kutozaa kwako leo imekuwa ni bakora ya kupiga kukiwa na baba na mama. Leo ukikosea mwana mama unatukaniwa wazazi wako. Lione jinga kama mama yake. Tizama jamaa ya mama yako. Wanachuoni wanatuambia katika misiba inayouma ni msiba wa kumpoteza mama. Waliokuwa na wazazi mkono juu, ambao washazika wazazi wao. Mwenyezi Mungu awajalie salama katika makaburi yao. Mwenyezi Mungu awape sala katika makaburi yao. Na leo tutawatilia wazazi wetu, tutawafanyia heshima mkono. Sema la ilaha illallah. Ndugu zangu, tuseme maji haya yana faida nyingi sana. Na hao wachawi mume wao niko hapa, na mimi nitasimama na nyinyi kwa hali na mali. Furaha yangu ni kuhakikisha kwamba kila mwenye maradhi yanaondoka. Hii kazi sio kana kwamba kila mmoja anaifanya au kila mmoja anaweza kufanya kazi. Wallahi billah, hii kazi ngumu sana kabisa. Si kana kwamba kila mmoja anaweza kukusanya watu na ukiona kwamba sharifu shekhe mmoja tunaona anajiuliza hivi hata uchawi wenyewe utakuwa juu. Sasa wewe kama unaona eti chukua mengi hii, wachawi mimi naitwa fulani bin fulani, wachawi wote mimi ndiyo mume wenu. Nani hapa tutemeki? Tena useme mara saba, wachawi hamna akili, wachawi mkiwa barabara mpate ajali. Sikia mimi wewe bibi pale wewe usikia nini? Mungu awape mtihani wachawi. Basi nabii mmoja wiki hii, wiki ijayo msimalize wachawi. Asiyekuwa na mtoto Allah amjalie mtoto. Alikosa faraja Allah ampe faraja. Na wasiokuwa na ndoa Allah wajalie ndoa. Kwanza ambao hawajaolewa nyosheni mkono wao. Sheikh Wakata pia wakina baba ni fursa nzuri ya kuweza kuangalia hapa. Swali la Nabi. Kwanza ambao hawajaolewa simameni hapa nikujue. Kwa ajili ya Allah simameni kufanya dua apate ndoa. Sifanye masala hata mmoja ambao anataka ndoa simame niombe wapate ndoa.